Sasa tuelekee Tanga ambapo kamanda wa polisi mkoani humo Benedict Wakulyamba amewahimiza wananchi mkoani humo kujenga ushirikiano na mshikamano baina yao na jeshi la polisi ili kulinda umoja na amani iliyopo nchini.
Kamanda Wakulyamba ameyasema hayo katika zoezi la kufanya usafi lililoandaliwa na kanisa la Adventist wa Sabato jijini Tanga kwa kushirikiana na jeshi la polisi na halmashauri ya jiji la Tanga kwa lengo la kujenga umoja na mshikamano baina ya jamii na jeshi la polisi. Mwandishi wetu Joakim Kapembe ana taarifa zaidi.
Kanisa la Adventisti wa Sabato, jeshi la polisi na halmashauri ya jiji la Tanga wanaungana ili kujenga umoja.
Hili ni jambo zuri na kimsingi linaonyesha jinsi ambavyo wananchi wa Tanga wana imani na jeshi lao, ndio maana hata wanaweza wakawashirikisha au wakalishirikisha jeshi lao kwenye shughuli pia za kijamii kama hizi.
Lakini nini umuhimu wa mazoezi kama haya katika jamii yetu kwa sasa?
Umoja na mshikamano wa aina hii unahitajika, kwa sababu ukiangalia kimsingi, kama kuna jambo ambalo Watanzania tunaweza tukamwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na mimi binafsi niseme katika falsafa zake, miongoni mwa falsafa zake, falsafa kuu sana ambayo mimi binafsi imekuwa nikijivunia nayo ni swala la umoja na mshikamano, kwa sababu alijenga falsafa hiyo katika misingi ya kuheshimiana, kuvumiliana, kushikamana, kuwa na umoja bila kujali rangi, dini, kabila la mtu na wala mahali anakotoka. Na hii ndio inayotakiwa, kwa sababu sisi sote tunajulikana kwa jina la Watanzania.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Adventisti wa Sabato jijini Tanga, Jackson Mdingi, amesema wameamua kuandaa zoezi hili kwa kuwa uhusiano baina ya jamii na jeshi la polisi ni jambo la umuhimu.
Tunatoa wito hata kwa raia wengine na wadau wa Tanzania kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi za mikono kwa pamoja, tunacheza kwa pamoja, tunatiana moyo kwa pamoja, maana sisi sote ni Watanzania na tuwe wazalendo wa nchi yetu. Lakini kubwa zaidi leo limetufanya kuwa hapa kutengeneza mahusiano bora na taasisi ya jeshi la polisi.
Fed Kichiluba ni diwani wa kata ya Mzizima na Kizito Nkwabi ni afisa afya wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa pamoja wanaunga mkono ushirikishwaji wa jamii katika kujenga umoja, lakini pia kudumisha usafi, kwani suala la kuweka mazingira safi sio la mtu mmoja.
Mahali popote penye umoja panapokuwa na mafanikio. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watu wako pamoja, haijalishi huu ni dini fulani, huu ni mtumishi fulani, tuko pamoja kwa sababu tumeona swala la usafi ni swala ambalo linatugusa sote.
Wananchi wengine wote wahakikishe katika maeneo yao walioko, maeneo wanayofanyia shughuli, katika makazi yao na popote wanapokuwa, wahakikishe maeneo yanayowazunguka yanakuwa safi daima.
Waasisi wa taifa letu la Tanzania walisisitiza umoja na mshikamano katika taifa, umoja baina ya mtu na mtu, umoja baina ya makundi mbalimbali na umoja baina ya dini moja na nyingine. Kutoka Tanga ni Joakim Kapembe wa TBC.